Daughter alifukuziwa fee na pia trip alikatazwa asiende juu ya kutolipa.
Toa.
But
Hapa ni kwa barabara. Toa, hata hizo viatu toa. Kwa barabara.
Nikashindwa, kumbe wewe ni mwalimu kiasi gani wa kuniharibia ndoa yangu? Wewe ni mwalimu kiasi gani? Niambie kwa sababu siamini.
Babe, pole, I can explain. Babe, I'm very so sorry.
Anaweza tuelezea ni kitu gani ilikosa,
Babe, pole.
Hiyo hiyo trend.
kama ni mimi nilikosa, ni kumchimbisha, si kumchimbisha.
Babe, I can explain. Pole, babe.
Hiyo miaka 7, hiyo miaka 7 unafikiria ni mchezo?
Babe, pole.
Mmekaa kwa ndoa, ni nini simpatii? Ni nguvu sina ama nini? Aniambie. Eh, napata nisikia ati ako na mimba na huko nje ama wako na ule mwalimu ni kwanza ule si ni kuniharibia ndoa.
Babe, hiyo maneno yenye umekuwa unasikia ni maneno ya uongo, si maneno ya ukweli.
Eh? Unajua ni hasira gani ikiwa mwanaume?
Si maneno ya ukweli.
Unanielewa? Sijui kama unanielewa. Nataka aniambie, atuelezee katika kwangu, ili hata mimi, kwa sababu pale ulitupata tukiendelea.
Nakusikiza, Baba
Hiyo miaka 7 tumekaa na yeye vizuri. Nataka anielezee, aniexplainia nini ilikosa. Wewe ni mwanaume, ujue uzito wetu, ujue, atuambie ni huu na huu. Haya, tueleze,
Babe, I can explain.
niambie.
Ongea kwa sauti ndio tuweze kupata.
I'm very so sorry. Naweza explain. Na ile mambo ambayo nasikia kwa watu, mama watu wanaongea, si mambo ya ukweli. Naomba tu turudiane, tujenge maisha tafadhali. I will change. Tafadhali babe, naomba tu.
Siwezi nikaamini ndugu yangu. Ndugu yangu, si miaka kidogo, miaka 7 kuwa na kuwa na bibi alafu siku moja ikaharibika, hii ndoa ikaharibika na ikaharibika.
I know babe, najua. Najua.
Nakuelewa mwanangu.
Najua.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Miaka 7 sio moja ama mbili tatu, hiyo ni miaka 7. Kwa hivyo tumekuja mtoto hadi tuko na mtoto wanasoma, kila kitu anataka kwa nyumba mimi humpea, nguo namnunulia, kila kitu anataka nampea. Nini simpeangi? Aniambie. Alafu unaona the guy hapa, mwalimu mzima anakuja kuniharibia ndoa yangu. Naweza fanya aje?
Baba Talian, kwanza naomba unielewe.
Hebu tusikie venye anasema, sikia.
Kuna kitu ambayo unaelewa.
Hii ni mambo anafanya sasa, hii angekuwa ndani.
Hizo kuna hizi vitu zenye unasema sijui unamgharamikia, sijui manguo nini. Hizo vitu zote mimi amekuwa akiniambia eti haumpi.
Babe, pole.
Kwanza ameanza eti
Babe.
Unaona?
mambo na mavazi haumpi.
Babe, pole, nisamee babe.
Unaona? Sikudanganyi, sikudanganyi.
Pesa humpi, eti pesa sijui za matumizi.
Babe, acha, I can
Ah,
Shule
explain.
jameni.
haumlipi.
I can explain.
Most of the time hata mtoto anafukuzwa.
Ah, mtoto wangu hajai fukuzwa kwa shule.
Tunaangalia mtoto, inabidi
Nikuulize shule,
Niulize.
mimi ndio nimemtetea saa zingine
hebu acha, hebu
Mtoto
anakaa nyumbani.
kidogo mwalimu, kidogo mwalimu.
wangu hajai fukuzwa. Mtoto wangu hajai fukuzwa shule.
Unajua ilifika mahali yeye mwenyewe anaanza kujitafuta.
Ah,
Baba Talian, nikuulize, huyu mtoto ulimlipia karo kwa muda kiasi gani?
mi hulipa karo hata miaka 5. Yote inaisha. Unaona? Kwa hivyo mtoto mi karo yake ikiisha, mi najuanga. Yeye ananiambianga mapema. Mtoto yuko karibu kufukuzwa. Kwa hivyo naongeza pale. Mi nafanya na kama. Na sikudanganyi, kuna ile payslip huwa inakuja. Kuna zile pesa huwa tunatumiwa mbele. Mi namgawia kiwango ambaye mi sitaona akisumbuka. Ni nini ingine anatafuta nje brother?
Babe, pole.
Nini ingine anatafuta nje?
I can explain, I can explain.
Kama ni pesa, pesa sijai.
Babe, pole, naomba unisamehe.
Kama ni chakula kwa nyumba sijai. Kama ni kitu ingine angekuwa ameniambia na sijai kosa kwa nyumba aseme, najua anaweza sema bwanangu hakuangi kwa nyumba. That's why ndio nimetoka nje. Muulize ni mara ngapi hatujai la. Huyu akitaka hata asubuhi nampatia. Akitaka saa 6 namwambia turudi. Hata naomba kazi nini ruhusa kwa kazi. Nakuja namuona nampatia narudi. Ni kitu gani kingine anataka anatafuta nje?
Si hata hivyo beba uko na nguvu za kiume.
Mimi wacha asiseme ya siku za kiume.
Tuongee ukweli. Hata kama tuko kwa kamera, tuongee ukweli.
Uji imejaa kwangu, uji pawa. Hiyo ananitengenezeaga yeye mwenyewe. Nini ingine natafuta nje?
You know, Baba Talian,
Ai. Nielezee. Kwanza wewe nielezee. Wewe kwanza wewe ndio umefanya nyumba yangu ikaharibika kabisa. Wewe ni mwalimu wa aina gani wewe?
hakuna vile nimeharibu nyumba yako.
Haujui hii haujui wewe hujui wewe ni mwalimu, uko na bibi?
Naomba je,
Uko na bibi kwanza, kitu ya kwanza. Wewe niliona mambo ya simu kwa simu nikashindwa. Kumbe wewe ni mwalimu kiasi gani?
mimi
Wa kuniharibia ndoa yangu, wewe ni mwalimu kiasi gani?
tuliza pressure, Baba Talian, tulia tafadhali.
Niambie. Yeah.
Tuongee hapa hivi. Tuongea kama wanaume.
Unajua saa hii inaweza kuweka ndani.
Naomba kwanza tuongee tuelewane kama wanaume.
We, hebu nielezee. Wanaume hawaelezanangi kama na mtu kama wewe. Nyumba yangu saa hii unajua mahali ingekuwa mbele sana. Tumerudi nyumba juu yako.
Naomba unielewe basi.
Hebu nielezee, nisikie, nitakuelewa.
Kitu.
Ya kwanza mke wako nienda alinitafuta. Na hizo vitu zote zenye unasema eti kwamba amekuwa,
Alikutafuta akiwa amekosa nini?
sasa ndio nataka unielewe.
Hiyo ndio nataka nijue ni nini alikuwa amekosa.
Ndio nataka nikueleze.
Wewe ulikuwa nayo na mimi sikuwa.
Hiyo unasema hii sijui unamnunulia mavazi, anasema anunuliwi.
Mavazi zimejaa kwa nyumba.
Chakula sijui chakula tu tunanunua.
Ngoja, ngoja hapo nikujibu. Mavazi umeniambia mavazi imejaa kwa nyumba. Kitu kingine kupika.
Ila unajua wanawake ni hao wanawake ni watu wanapenda kuentaisiwa na vitu kidogo kidogo.
Aha, aha.
So kuna ile anakuja ananiambia eti kuna nguo yenye imetoka fashion na amekuambia umekataa kununua, inabidi mimi nimeenda sokoni nimenunua. Ile yani kumridhisha tu.
Wewe unajua mimi nalisha na wewe unakamua.
Sisi wote tunalisha.
Babe pole.
Kwa hivyo yeye
Ila naomba
Babe pole.
anakula pande yako na anakula pande yetu.
exactly hiyo elewa.
Babe pole.
Eh, haki my dear.
Pole babe, nisamehe. I can explain.
So mimi nimekuwa nikigharamika, ila mimi Kenya nakuomba, naomba unisamehe.
Haki my dear. Eh,
Hii mambo naomba tumalize tu hapa hivi. At least nilinde kazi yangu. Na nilinde Mungu.
Hiyo kazi hata inaisha bro. Sikudaganyi, sikuachii hapa.
Nakuomba tu.
Hata sikuachii.
Ilinde tu, naomba tu ukiangalia side yako uangalie na side yangu.
Nataka nikushukurie hatu ili ya mtu mwingine atakayefanya kitendo kama chako ashukuliwe hatua na serikali, kwa sababu sioni kama ni kitendo mzuri huyu mwalimu alinifanyia, kwa sababu ni kama amefanyia walimu wengi hapo katika hiyo shule, na wewe umeonekana kitu ya kwanza, walimu wenye wamebeba ni kama umewashukulia jia na hiyo ni
Lakini naomba unielewe. Sijawahi fanya hivyo.
Walimu ama wazazi?
kweli wazazi na wa mix.
Aha.
Unaona, kama ni mtu kama mimi nafanya kwa government amenishukulia hivyo, na walimu wenye wako katika hiyo shule na wazazi. Kwa hivyo hata watoto wetu wako kwenye shaka sana. Huyu si mwalimu anafaa kufungwa.
That's why nakuomba msamaha.
Hebu nikuulize, mtu kama mimi, hata mimi uniogopi? Huoni naweza kupeleka mbele na ukule ugali miaka yote?
Hataki. Naomba msamaha.
My goodness.
Naomba msamaha.
Wewe
Naomba tu.
Babe pole, tafadhali babe.
Ila
hata wewe makosa,
Naomba unisamehe.
nimegharamika,
wacha
Babe,
angalia
kuniambia goja.
babe,
pande yako na side yangu.
Hata ukipiga magoti ukiwa umeinama hivi, unajua naweza wajikanisha na yeye.
babe, babe. I can explain.
Una explain ni nini?
Tuliza pressure, Baba Deli.
Babe, I can explain.
Baba Talian.
Hebu ni ngoja. Ni nini ulikosa kwangu ndio ukaenda kwa ule mwalimu anajiita senior? Ama ulisikia senior ni jina kuu sana kuliko governor mwenye anafanya kwa government?
Hapana.
Bro, hujafikia huko.
Hapana.
Niulize ni nini alikosa? Nataka nieleze.
Babe, nisamehe. Si kupenda kwangu ni shetani. Ni shetani.
Nikikusamehe vikombe zitaishi hivyo kwa kabati. Hata mzungu alisema sorry ilimaliza nini kikombe. Kwa hivyo mimi nikimsamehe bado atarudi pale.
Sasa hey, Baba Talian. Yaani ati wazungu walisema
Hiyo that is the truth my brother. Walisema sorry ilimaliza vikombe kwa kabati.
hey, imagine.
Sasa akiniambia pole atarudi na ule mwalimu bado waendelee. Na ninakwambia amesema sikuwa na nguvu. Eh? Nguvu nani anapeananga? Huyo mtoto tulipata na yeye ako shule, ako na nguvu hata kusaidia. Kimenona hivi. Ni kweli ama ni uongo? Nini ingine ulikosa? Hebu niambie wewe, nini unaona mimi na kwangu naweza? Ati uniform. Uniform, muulize huyo mtoto ako na uniform gani? Hiyo.
Okay, Baba Talian, naomba kwanza tu.
Ngoja. Niambie.
Unaona the big deal hapa hivi, mke wako anasema haumridhishi. Unajua kuna vitu zingine inabidi tumekaa tumeambiana live and direct. Mimi hata kama kuna issue gani, mimi hakuna venye ningeenda kutafuta mke wangu.
Kama ni hiyo mwalimu unataka tuongee, eh? Naweza kupatia yeye ukae na yeye miaka ingine 7. Nione kama utakuwa umetoa ule mtoto nilitoa. Hiyo duplicate huwezi toa. Huwezi ona.
Niko na mke.
Miaka 7 ni nguvu gani unafikiria?
Mimi niko na mke.
Mimi nilikuwa wewe nakulanga chakula mara moja tu.
Niko na mke. Hata mimi mke wangu nimekaa naye miaka 7.
Ati sina nguvu. Alikwambia sina nguvu.
Eh, hivyo ndio
Haya.
Uongo babe. Babe sikusema hapana babe.
Wewe ulisema sina nguvu.
Si unajua siwezi kudanganya.
Ile nguvu nilikugoga nayo juzi sio nguvu, ama ulikuwa unasema nguvu gani?
nguvu ya
Babe siwezi kusema hivyo.
Umenitoa hicho my dear hivyo.
Hapana.
Endelea mwalimu, nimeona uko na mambo eh.
That's why ndio nilikwambia. That's why ndio nilikwambia mwanamke huyu mke wako kama ni mtu mwenye alikuwa na akili zake timamu.
Eh.
Unaona?
Ati
Kama ni mwanamke mwenye alikuwa na akili zake timamu, angetoka anaacha mume wake, anaanza kutoa siri za mume wake.
na ninakwambia ameanza endelea.
So mimi ndio nilikuwa nakuomba ni sisi, yani tuelewane hapa hivi, naomba tu msamaha. Unilindie kazi yangu. Nayo mimi nakuahidi hutasikia kitu kama hicho.
Lakini mwalimu, nikuulize, na hata hiyo swali nilikuuliza hapo before, wakati ulikuwa unaingia kwa uhusiano na bibi yake Gabu, au kuwa umeangalia kuwa hii mambo ikifikia head teacher?
Ama ifike mbele itakuwa aje? Hiyo ndio swali nilikuuliza.
Yeah.
Sasa hii ndio nasikia unaambia baba Talia ati asifanye nini, akupigie unalinda kazi yako. Kwani haukuangalia advantage na disadvantage?
Ni ile that's why umeona na beg. Yaani sitaki mambo iende kukua kubwa. Nimeangalia nimeona the consequences zinaenda kukua kubwa.
Hiyo mimi nataka nimekuambia Mr. Pascal, huyu mwalimu venye anaongea sio venye anafanya.
Yeah.
Kwa hivyo hii jambo anaweza rudia kwa mke, kwa mwana mwingine. Uondoe mimi, uchukue mzazi ama uchukue bibi. Huyu bibi yangu hiyo miaka sio simple. Nilishindwa aligeuka aje? Na ukaona ndio nilijiuliza, tulikuwa ile siku tulikuwa tunaenda, nikajiuliza amegeuka aje? Huyu nilikuwa hata karibu nimnunulie gari. Eh? Gari na mavazi ni kitu gani kubwa sana? Kwa hivyo mavazi ndio mnanihesabia na wewe hauoni ile nini vitu nilikuwa nataka kukupangia.
Unajua unaweza mpea, naomba unielewe baba Talia. Naomba unielewe.
Unajua nasikia uchungu sana kwanza nikiona unaniambia tu vitu kama basi basi.
Ndio nakwambia mwanamke unaweza mnunulia hata kitu gani, unaweza mpea hata mabilioni ya pesa, lakini kama umridhishi kitandani hakuna siku mtawahi elewana na wewe.
Ah, yaani ni vizuri kwa
Babe, uko sawa, sijasema babe uko sawa.
na mbona ananiambia unamwambia ati mimi.
Ni maneno ananiekelea babe.
Kwa hivyo hiyo maneno unatoa sio yako.
Sasa okay, nitaongea kitu yenye hakuna. Nitaongea kitu yenye sijasikia, mbona niambie mwalimu?
Kwa hivyo nitaamini kati ya nyinyi nani nitaamini?
I am your wife babe, just trust me.
Haya, wewe naweza kuchukulia kwa sababu kuna siku uliniambia ati siwezagi.
Sasa unaona.
Lakini nikuulize, kumbe hiyo uliniambia ngoja, kwa kumbe wakati uliniambia ulienda ukaambia mwalimu, mwalimu endelea, na bado nitakupeleka mbali, kwa sababu nitakupeleka, usidhanie ati
Babe, hata na wewe pia unasikia maneno ya nje.
Guy.
na kutuliza, nakwambia uniambie yote
Sasa haja gani tuendelee kuongea kama utanipeleka?
ni lazima, kwa sababu sioni kuna mambo ingine bado umenificha.
Nimejaribu, mimi najaribu kujitetea. Okay, unataka nifanye nini? Mambo gani?
Usidhanie tutamaliziana hapa eh?
Hakuna kitu yenye nimeficha hapa hivi ingine. Hakuna kitu ambayo nimeficha.
Umemaliza eh? Kwa sababu mimi nitamchukulia hatua. Mr. Pascal, huyu si mwanaume, naye huyu si bibi yangu, si kitu na kila kitu nampeanga, naye anachukua anapelekea huyo.
Baba Talia. Baba Talia, tafadhali.
Kwa hivyo tunaumanaga hiyo kuumana, huyu ananiuma, mimi nauma, yeye anauma.
Hapana, si hivyo babe.
Tuelewane tu hii kesi tumalize.
Pole babe.
What is this my brother?
Tuelewane hii kesi tumalize. Tafadhali.
Ni bibi ama ni mwalimu?
So solution tufanye aje? I just want the solution, the way forward to solve this thing because your wife, she's begging, the teacher pia anasema ile kazi yake, so wewe tunaambia venye itakuwa, tuone venye tutasaidiana kwa hii mambo.
Uamuzi wangu pia mimi ni binadamu na nimesikia. Chenye mimi naweza uliza mwalimu akiwa hapa. Juu nasikia bibi yangu ako na mimba. Mimi tuko na mtoto ambaye tunasomesha. Na nataka nijue hii mimba ilitokana aje? Na unajua haiwezi kuja na
Juu obvious bado tulisikia mambo na mechi pale na tukapata bado contact bado.
Na kuna wakati nilitoa CD kwa yako.
Ambapo hii ya leo pia haijakuwa ya first time.
Kuna ingine wakati nilitoa na akaniambia ni yenye tuna, lakini juu tunatumianga si kusifunge, lakini hii
Okay, sielewi. Mmeoana mmekaa miaka 7 bado mnatumia CD?
yeah, sometimes sababu kuna wakati hataki kushika mimba, kuna wakati hawezi taka kushika mimba, that's why tunaweza tumia.
Okay. Nakuelewa. Okay.
So hiyo sasa mimba ndio nataka anielezee ilikujaje, eh? Na mimi kati yangu na yeye, na juu hiyo mimba sio yangu ilikujaje, ndio nataka mwalimu atuelezee.
But si message ilikuwa inasema mimba ni ya mwalimu, anataka abort.
Sasa ndio nataka uniambie hiyo mimba mwalimu ilikujaje, na wewe unaniambia uko na wife, hiyo mimba uliipatiana aje?
Sasa unajua hii
Sasa unajua, sasa ndio na shida ni kukusamehea, kwa sababu kuna kitu ingine bado umemtia. Hujamtia roho, umemtia mimba eh? Umemtia mimba kwa nini? Mbona hukutia your bibi eh?
bibi yangu actually ako na mtoto sasa ana.
Hey.
Oh, ukaona ni vizuri badala ya kuuma juu yeye alitoka juzi ume yangu. Yangu ndio iko na sukari sana
Tafadhali.
eh? Ukaniwekea kengine aka utalea ama utatupa.
Nielewe, naomba tu unielewe.
Swali je, eh?
Kama okay, unajua hiyo nayo itadepend na wewe.
Mimi nakujia wapi katika hiyo mimba?
Hiyo okay. Ukimkataa itabidi umetake responsibility.
Unajua sasa Kuna mahali pengine naweza shindwa Mr.
Juu okay, naomba
Pascal. Hii mimba tunataka tujue kama mwalimu ataiteka ama ataichukulia ama mi bado mimi ndiye nitabeba hiyo nini? Eh?
Niliona message ilisema wewe ndio utaitake
Juu kwa sababu kwa simu unaona kwa message wewe unataka kunitupilia.
message inasema
Eh?
hivyo ndo tuliona.
Kwa hivyo mimi nibebe kamtoto si kako, si ndio? Ukiniangalia hivi, eh? Unataka sura ingine ingie kwa nyumba yangu. Kando na sura yangu mimi yeye niyo naona sura mbili.
that's why nakwambia kwa hiyo situation nayo.
Hebu nieleze ile tugawane ama huyo mtoto tukatane.
Okay, mwalimu, I think the best thing maybe wewe pia ungetupia the way solution is, eh? Juu already mzee anajua kila kitu. Message ilituambia kila kitu. So wewe ndio ambie mzee sasa huu mtoto huu mwenye anakuja. Tuifanye aje? I think that's what Baba Talia anajaribu kuulizia. Ama ni aje?
Hivyo ndio nataka kujua na hivi unielezee. Kwa sababu huu ni mtoto, hii ni mimba ingine. Hata yeye mwenyewe hakuwa ameniambia kuna kitu inakuja.
So unajua juu hata hiyo mimba ilijaa baadaye.
Accident aje? Hakuna protection.
Na protection iliharibika, ilipasuka nje.
Iliharibika. Hauku take time ingine kwaenda. Kwa nini utamu gani mlikuwa mnasikia ndio hiyo nini ipotelee hapo katikati?
Sasa
That means mnataka kunijazia watoto kwa nyumba. Mimi nisitaki watoto wengi, wacha nikuambie. Nilikuwa nimeplan watoto wangapi? Wawili. Huyo nasomesha, huyu mwingine sijui kama utabeba ama utakula ama utapeleka wapi. Hiyo sio wako. Unanisikia? Sasa nataka tupange hapa. Kusamehe anaweza kusamehea, lakini mtoto nitamsamehea. Hiyo mimi nimekubakishia wewe ni kifo tu.
sasa ukiniua tofauti gani?
Juu sioni hakuna haja Mr.
Babe, I can explain.
Pascal, mimi nisamehe mwanaume amenitilia bibi yangu mimba ingine, saa hii naenda nimemwekea nini?
Babe, I can explain.
Saa hii nafaa nimalize.
Babe, I can explain.
Saa hii nafaa nimalize.
Asur kuja, Asur kuja.
Hebu ngoja.
Ngoja, ngoja.
Wewe ngoja, ngoja.
Hebu sikia, sikia kwanza.
Hebu ngoja.
Naomba tuelewane, tuelewane, tuelewane baba.
Nasikiza nini?
Sikiza tuongee.
Nasikiza nini?
Sikiza, naelewa uko na pressure.
Naomba tuelewane.
Nimekuuliza swali. Mimi ndiye nimebeba hii.
Okay, sijakataa.
Mimi nimebeba hii. Ni yangu ama ni yake?
I understand your pain. I understand your pain, eh?
Babe, please,
Ah, no.
Naelewa pain yako.
babe, I can
No.
Unaona?
explain, babe.
Unafaa kumaliza.
Babe, babe, I can explain.
Naomba tuelewane.
Nafaa kumaliza.
Baba Talia.
You cannot treat me like that.
Baba Talia, sikiza.
Even you.
Baba Talia, sikiza. Baba Talia, sikiza.
Naomba tuelewane.
Huyu ni mwalimu wako hapa. Wewe nimekuita, umekuja. Ukiwa na hasira, akiwa na hasira, bibi akiwa na hasira, hatuwezi saidiana, hatuwezi solve the problem. So, we just have a better way to solve this thing than kupigana. Unaona?
Sawa. Lakini swali ni mimba ni yangu, sio yangu.
Baba Talia, mimi sitaki vita. I want us to solve this thing in a way that it is peaceful. Ndio hata Yesu ndio umesema unaenda kumaliza hii kesi mbele. Ni sawa, mimi siwezi kuavoid ama siwezi kuobstruct ama siwezi kustopisha nikwambie usiende kwa right. Right is yours, eh? And so au hiyo hapo sasa itadepend na wewe. Wewe unaona aje?
Mimi nimekuambia kitu moja, nafanya kazi na government. Kwa hivyo kuna hatua mingi naweza chukua. Na ukiniangalia hivi vita siwezi shindwa. Kwa hivyo huu mwanaume, nilikuambia pale mwanzo, huu mwanaume nisipomchukulia hatua, atafanya wale wa mama wengine hivyo, ama atafanya watoto ama wazazi, you never know. Kwa hivyo mi nataka nimfinye kidogo ama nimgongagonge, hiyo mambo tuongeage baadaye.
Hiyo si solution.
Nini? Solution ya nini? Eh? Solution ya nini?
Babe, babe,
Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unaniambia nini? Nini? Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Najaribu kuomba msamaha, unaona kwamba mimi ni mchache.
Ngoja, ngoja.
Eh?
Ngoja.
Unaona mimi ni mchache?
Unaniambia nini?
Unaona mimi ni mchache kwa sababu nimenyamaza.
Unaniambia nini? Katai, lakini ananiambia nini?
Unaangalia unaona mimi ni mchache.
Ananiambia nini? Wacha.
Nakuomba msamaha kwa sababu
babe, babe,
Wacha.
nataka heshima.
Hebu niache. Hebu niache.
Solution hatuwezi tengeneza mkipigana.
Hebu niache. Solution ni kumpiga.
Sikiza, sikiza.
Solution ni kumpinya.
Sikiza kwanza baba.
Hawezi niharibia ndoa.
babe, babe,
Sikiza kwanza baba.
Eh?
babe,
Sikiza kwanza.
Ah, mmesikia?
Sikiza kwanza vizuri. We, hapa tuko kupigana.
babe, sorry.
Hapa tuko kupigana baba Talia.
Tumeelewana ya kutosha.
Bibi yako ndio hapa. Tunaweza tengeneza ndoa. Unaona? Bibi yako ndio hapa hapa. Unaona? So mimi sitaki vitu za hapa. Unaona? Sitaki kabisa. Unaona? Tungeangalia the way ya kusolve hizi vitu. Na kupigana yezi leta solution. Si ndio?
Sikatai. Sikatai, lakini unaangalia hiyo miaka 7 ni mingi sana. Ni miaka ni nini nimekunyima?
Bibi yako
Sorry, babe.
Kila kitu.
Ambia, hebu nimsikize.
Umesikiza, si umsikize.
Kumsikiza nitamsikiza.
Lakini
Kitu moja nitamkusikiza vizuri sana.
simama tu hapa basi.
Kumsikiza nitamsikiza, lazima utaenda mbele. Na nimekuambia, tafadhali umesikia?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Nimekuambia. Nimekuambia. Sijui ni nini unaniambia.